Skills DJ tena, hii hapa sehemu ya tatu. Basi hapa ndio sehemu ambayo tuliishia. Wakati binti hana hili wala lile, ghafla kuna gari ambayo inakuja kumgonga, lakini huwezi kuamini, kila kitu kinasimama pale pale. Anafika mkali huyu kijana huyu ambaye anamuita Junwoo, mtu ambaye ana uwezo wa kusimamisha muda. Kabla binti kwenda kugongwa, ni kwamba alisimamisha muda na hiyo gari ni kwamba haikuweza kumgonga gari. Lakini hapo ni kwamba akiachia muda binti lazima atafanywa kayamba. Sasa tulipoishia hapa, hii ni sehemu ya tatu, Mr Magic. Mwanaume ni kwamba alisogea moja kwa moja sehemu ambapo binti alipo, na pindi anapokuwa anafanya kitu kama hichi hapo, ukiwa karibu ni kwamba nao pia unaganda na kumuona inakuwa ni vigumu, kwa sababu unakuwa hujitambui, na hata kama akiachia kila kitu unakuwa hujui nini kilichotokea. Sasa tuliishia hapo wakati ambapo jamaa alipokuja kumtizama binti, akijua kwamba binti amuoni kwa mawazo yake, akasogea taratibu kabisa. Wanamuita Junwoo, kijana mwenye uwezo, mchawi hatari sana huyu. Sasa ghafla binti anajitambua namna hiyo, jamaa mwenyewe alishangaa. Sio kawaida. Maana yake ni kwamba uchawi wa binti, yani huyu jamaa uchawi wake huwezi kumdhuru binti. Binti akamuuliza kwamba umewezaje kufanya kitu kama hichi hapa? Jamaa kashtuka. Kasimamisha kila kitu, na yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu ndo mara ya kwanza kabisa mtu wa kwanza kama huyu kutokudhuriwa na uchawi wake. Labda binti naye pia na uwezo wake ama vipi? Jamaa kaogopa sana. Binti anakuja kugundua kwamba bwana akasimamisha kila kitu. Mpaka matone matone ya mvua hayo kayasimamisha. Yaani akisimamisha kila kitu ni kwamba mambo yote yanapause, kasimamisha muda. Jamaa kaachia. Kwa bahati nzuri binti alikuwa tayari ashasogea pembeni, kwa gari kapita hivyo hivyo.
다시 내린다.
Wewe umewezaje kufanya hivi? Jamaa kaisa labda binti ni mchawi nini? Kaanza kumuogopa. Akasimamisha tena ili kuangalia, je, binti ataganda ama vipi? Lakini binti ni mzima kabisa. Tena binti anajitambua. Hichi kitu kilimuumiza sana jamaa, lakini pia naye binti alishangaa kwa hichi mwamba huyu alichokifanya.
마술사.
Akamuuliza, wewe ni Mr. Miujiza? Yani wewe ni mzee wa mazingaumbwe? Binti akajua labda mtu hapa ni mtu wa mazingaumbwe. Basi ni kwamba binti alisaidiwa na baadaye alirudi nyumbani. Lakini alikuwa katika dimbwi la mawazo akikumbuka kile kilichotokea baada ya kushuhudia mtu ambaye ana uwezo wa kusimamisha kila kitu, yani anasimamisha mpaka matone ya mvua au matone hapo anasimamisha. Binti anakumbuka kilichotokea pale. Ilimshangaza sana na pia ilimuumiza sana kwamba yule ni mtu namna gani.
어, 이게 정상이지.
Anasema hii ni kawaida ama vipi, mbona sielewi? Wakati binti anawaza, lakini naye pia huku jamaa anawaza. Ndio mara ya kwanza kabisa mtu kutokudhurika na uchawi wake. Anakumbuka binti alimuuliza kwamba umewezaje kufanya hivi, naye akashtuka sana. Huyu binti ni vipi? Jamaa aliumia kweli kweli. Haya. Basi ndivyo jinsi ilivyokuwa, binti akapata hasara kwa ile kazi akawa ameweza kuikosa, pesa akakosa. Haya. Basi baadaye jamani kwamba alikuja kwa mzee. Huyo mzee ni best yake sana. Huyo mzee anamuita Mr. Kang.
실도 옮겨야지.
Mzee anasema vipi kijana? Yaani kama ni kuhama ungetoka uhame na vitanda vyako vya kazi. Sasa nashangaa umehama afu umeacha baadhi ya vitu vyako vya kazi hapa.
그렇게까지 해.
Haya. Huyo mzee anafahamu siri nzito sana kuhusiana na kijana na ameishi naye karibia zaidi ya miaka 15. Jamaa kuna kitu kimoja ambacho alifanya fanya hapa. Mzee akamletea kitu kama ramani, sijui ni mchoro huo. Mwamba ikabidi atizame. Mzee anamuita Mr. Kang.
말씀하신 것보다 더 많이 손상됐는데요.
Hichi ndio kitu ambacho alichoniambia. Mzee anasema ndio, vipi? Huwezi kufanya ama vipi? Kuna kazi moja ambayo mzee anataka kumpatia kijana, kazi fulani ya kwenda kukomboa kidude fulani, yani kisanamu fulani ambacho kiliibiwa katika sehemu ya jumba la makumbusho.
Kisanamu fulani ambacho kiliibiwa na waizi wasiojulikana. Kwa hiyo kinatakiwa kikombolewe, kikabidhiwe moja kwa moja katika mikono ya polisi. Kikishafika katika mikono ya polisi ni kwamba kitafika sehemu husika, yani kitarudishwa kilipoibiwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo dogo inatakiwa ifanye. Mzee mara kwa mara amekuwa ni mtu ambaye anampatia uchawi mission kama hizo, na ndo kazi zao hizi.
해?
Lakini kuna siri nzito sana.
왜?
Nini kilichotokea kwa huyu kijana mpaka na uwezo huu hapa, na ni ndoto gani ile ambayo huwa anaiota mara kwa mara, kwa sababu kuna mwanamke ambaye anamuota. Lakini pia kuna kitu ambacho alichokumbuka, kitu ambacho kilitokea usiku wa jana baada ya kukutana na mwanamke wa ajabu kidogo, mtu ambaye kwa mara ya kwanza kabisa uchawi wake haukuweza kumdhuru.
아주 문제가 없진 않죠.
Anasema siwezi kusema kwamba yule binti ana tatizo na mimi.
돼. 그래야 내 집주인이었는지 알 거야.
Mzee akamwambia kuna tatizo?
어?
Labda kama kuna tatizo rudi zako hapa bana. Labda kama nyumba kuna mauzauza achana nayo, uhamie hapa, rudi hapa hapa bana.
했다.
Basi kampatia picha.
근데 그 불상 너만 찾는 게 아니던.
Akamwambia lakini wewe hapo sio wa kwanza ambao unatafuta hicho kisanamu. Ni kisanamu ambacho kinatafutwa, kiliibiwa katika jumba la makumbusho. Kisanamu hicho, na kuna waizi ambao walipata kuweza kukiiba. Hao waizi ni hatari kweli kweli. Japo katika jumba la makumbusho kuna ulinzi, lakini wao walifanikiwa. Na waizi wenyewe ndo hapa wako na hicho kisanamu, wakatoa na kiandaa kwa sababu ni kitu cha thamani na muda si mrefu watakwenda kukiuza. Sasa ni waizi fulani wawili hawa. Mmoja anamtegea tegea mwenzake, mmoja analalamika, mbona mtu wangu ananitegea? Ni mimi nafanya kukiandaa hicho kisanamu, umekaa kaa tu hapo. Jamaa anasema tulia. Muda si mrefu tutakwenda kupiga bingo, tutakwenda kupiga bingo. Tena kutengeneza pesa. Ni kisanamu ambacho kinatafutwa, lakini
이제 정리해.
yule Junwoo kapatiwa kazi ya kuja kukikomboa kutoka katika mikono ya waizi, kukipeleka moja kwa moja, yani kifike katika sehemu husika katika jumba la makumbusho. Kwa hiyo itapitia kwanza katika mikono ya polisi, alafu ndio itapelekwa katika jumba la makumbusho. Haya, washaandaa, wanaenda kufanya bingo, wanaenda kuuza hii mzee, si mchezo. Basi wanakileta moja kwa moja hapa. Aha. Mjomba akakagua
사장님 저랑 거래 한두 번 하세요.
kidude hichi hapa, kisanamu hicho, lakini akatoa mtaalamu wa kuwa mbali. Basi tunakuja pande pili, binti yupo kazini lakini anasinzia. Muda mwingi binti unakuta anafanya kazi kwa muda wa kupumzika unakuwa ni mdogo sana. Wewe karibu mteja.
어서 오십시오!
Binti akajua yule mteja, kumbe ni bosi huyu. Binti leo anafanya kazi hapa katika mgao huu hapa. Kumbuka anajichanganya, yani ni mtu ambaye anajichanganyikeni, yani anajichanganya changanya. Leo yuko hapa katika mgawa.
나 사장님.
Naomba nisamee bosi, nimepita tu na usingizi.
아무리 돈이 궁해도 잠은 자가면서.
Bosi anasema haijalishi kwamba ni jinsi gani wapo unahitaji pesa, lakini lazima pia upate muda wa kupumzika tu, upate muda wa kulala. Naona kwamba umechoka sana, umechoka unavyoonekana. Nenda nyumbani.